Na haya ndio mambo sita ambayo natamanigi sana ningeyajua wakati nikiwa na miaka 25, na ndio mambo ambayo we kijana unajitafuta ukiyazingatia utawafanya vijana wenzako waamke na wengine wakuite Freemason. Jambo la kwanza, anzisha kila kitu kwa kumshirikisha Mungu. Liwe jambo dogo, liwe jambo kubwa, hakikisha kila kitu unachokifanya kina Mungu ndani yake. Jambo la pili, kama kwenye listi ya marafiki zako hauna washikaji ambao walofanikiwa mpaka wanakufanyaga ujicheki unakosea wapi, we hauna marafiki, unawacheza vigodoro. Jambo la tatu, kama una miaka 25 hakikisha unakuwa na akili za mtu wa miaka 40. Yaani kila siku hakikisha unakuwa ni mwanafunzi wa maisha. Jambo la nne, tafuta marafiki ambao wako kivulini lakini wako tayari kusimama na wewe juani kwa mapenzi yao wenyewe. Jambo la tano, ishi maisha yako. Usilazimishe kuishi maisha ya juu kuliko kipato chako. Kutumia pesa zaidi ya unayoingiza ni sawa na kujinyonga kiuchumi taratibu. Na jambo la sita, lakini sio jambo la mwisho, usitafute watu wakupende, tafuta watu wa kuheshimu sana. Na jambo la nyongeza ni kwamba hakikisha